Hii ni sehemu ya pili kuhusu ufafanuzi wa silaha sita. Tunakwenda kuiangalia silaha ya pili. Silaha ya pili ya Mkristo ambayo imeandikwa katika Waefeso sura 6. Tunashughulikia dirii ya haki kifuani. Dirii ya haki tunaisoma katika Zaburi 48 mstari wa 10. Biblia inasema, kama vile jina lako ee Mungu ndivyo na sifa yako hata miisho ya dunia. Mkono wako wa kuume umejaa haki. Namsikia Mungu huyo. Mkono wako Mungu, mkono wa kuume umejaa haki. Haki ni jambo la muhimu sana. Lakini tuangalie kuhusu dirii. Tuangalie Samueli wa kwanza sura 17 mstari wa 38. Biblia inasema, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Alichofanya Sauli, alimvika Daudi kwa sababu Daudi alitokeza baada ya kusikia ndugu zake wako vitani, akaona aende kuwaona kule vitani, kwa sababu ametoka machungoni, kijana mdogo yule alikuwa na wivu wa kazi ya Bwana. Alipofika ndugu zake kina Eliabu wamemuona, wakamwambia, wewe kijana unaacha kondoo wachache kule wa baba yetu, unakuja kuviangalia vita, umeletwa na nini? Walihisi kama si mtoto mzuri, anaacha kondoo wale anakuja kuviangalia vita, atafanya nini hapa? Ametokeza huyo Goliati, amewatukana Waisraeli zaidi ya siku 40, anatukana, anamwambia ni nani basi anayeweza asogee karibu yangu, atakayenipiga basi amewashinda watu wote wa jeshi la Filisti. Lakini mtakayemchagua mwenye nguvu, nikimpiga mimi nikamshinda, basi mimi nimewashinda nyie wote. Ametukana muda mrefu, kina Eliabu hawakuwa na cha kufanya, hata kama walikuwa mapande ya majitu na ni wakubwa kwa Daudi. Lakini Daudi aliposikia yule Mfilisti anatukana, akasema ni nani huyu anatukana majeshi ya Mungu wa Israeli, huyu Mfilisti asiyetahiriwa? Alipoendelea kusema hivi, taarifa ikamfikia mfalme, kuna kijana mmoja ambaye yeye anasema anaweza kumchapa huyu. Basi kafika mahali akapelekwa. Alipofika mbele yake, Sauli akamwangalia kijana mdogo, Biblia inasema kijana mwekundu ambaye ni mdogo tu. Akasema huyu anawezaje? Unasemaje kijana? Sema mimi haiwezekani, huyu mtu asiyetahiriwa anatukana majeshi ya Mungu wa Israeli. Unataka kumfanya? Anasema mimi nitampiga. Wakati huo wanajeshi wote wamevaa mavazi ya kijeshi. Hata Goliath alikuwa amevaa mavazi ya kijeshi. Vitu kama hivyo vyote alikuwa navyo. Alikuwa na dirii, alikuwa na chepeo, alikuwa na ngao na kila kitu. Alikuwa na fumo. Fumo ulikuwa ni mkuki mkubwa sana. Kwa hiyo yule kijana hakuokopa. Walipomuuliza unaweza? Akamwambia ni hamjui. Mimi nikiwa machungoni kule nimeua simba, nimemuua dubu ambao ni wanyama wakali, kama dubu ni mnyama mwenye nguvu sana. Lakini nimemuua. Alipotaka kuchukua kondoo mimi nimemmaliza. Sasa itakuwa Mfilisti huyu. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia jinsi inavyokuja? Ndio tutakwenda kwenye somo letu linasema aonavyo mtu ndivyo alivyo. Daudi alikuwa na matumaini. Daudi alikuwa anajua anaweza, aliye upande wake ni mkuu kuliko aliyekuwa upande wa Goliati. Akasema mimi nitamaliza. Lakini kama ilivyokuwa desturi, atakwendaje kijana kwenye vita kupambana na dude lile ambalo limevaa vyuma mwili mzima? Kaambia kijana, njoo, hebu jipime haya mavazi. Wapendwa, alivikwa vyote, chepeo kichwani, akapewa mkuki, akapewa ngao, yani silaha zote ambazo zinahusika kwa ajili ya kumsalimisha. Lakini alivyovivaa vile akavijaribu, ajaribu kutembea, akaona haiwezekani. Sema mfalme, hapana, haya mavazi mimi siyawezi, chukua mavazi yako. Sasa itakuwaje? Akasema mimi nitamwendea kwa jina la Bwana. Wapendwa, ni imani iliyoje ndugu zangu, ni imani iliyoje! Alijua ni kijana anayependa haki, alijua ni kijana anayempenda Mungu, ni kijana ambaye ana wivu wa kazi ya Mungu na taifa lake linavyotukana. Akasema nitakwenda. Sasa alichokifanya kiliwashangaza watu kidogo, kwa sababu alikuwa akiwa machungoni kule ana kitu cha kuzungusha namna hii. Nakumbuka, sijui kama ni Kiswahili, sijui kama ni lugha gani. Zamani sisi tukiwa wadogo tukikiita mange mange, sijui wewe ulikuwa unakihitaji. Unaweka jiwe hivi alafu unazungusha, ukiachia jiwe moja linakwenda. Sasa aliondoka hapo akateremka mtoni kwenda kutafuta mawe. Hakuchukua jiwe moja wala hakuchukua jiwe 10. Biblia inasema kwamba alichagua mawe matano laini. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Alichukua mawe matano lakini laini. Ndugu zangu, kwa nini alichukua laini? Wakati wa Yesu hajaja, Yesu ambaye baadaye alisema nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi, jifunzeni kwangu. Kwa hiyo alichukua mawe laini matano. Kama alichukua mawe matano, ni kwa mfano wa vipawa vitano ambavyo mtumishi wa Mungu Paulo anavitaja katika Waefeso sehemu nyingine. Anasema vipawa hivyo ni uchungaji, ualimu, uinjilisti, utume na unabii. Hivi ndio vipawa vitano. Kwa hizo ndio silaha za Mkristo. Kama vile shetani alivyo kwa mfano wa Goliati, Daudi akachukua mawe matano. Wewe Mkristo na mimi tunapaswa kuchukua mawe matano ambayo ni hivyo vipawa vitano. Kwa hiyo akachukua jiwe moja akaliweka mle, alipolizungusha namna hii katika jina la Bwana akaliachilia. Wapendwa, unajua siku zote Israeli wakipigana vita, vita ni ya Bwana. Lile jiwe lilikwenda likapenya kwenye maungio ya vile vyuma alivyovivaa, lakini likapata paji la uso. Jiwe likaingia chip, akaanguka chini mzima mzima. Kijana yule akakimbia, kafika anamkanyaga, akachukua fumo lake, kisu kile, akamkata, akaja na ushindi, huku watu wanashangilia. Kina mama wakasema Daudi ameua makumi elfu, lakini Sauli ameua maelfu. Na kuanzia hapo Sauli alimchukia Daudi kwa sababu aliona kama kina mama wamemsifia zaidi yake, kwamba yeye ameua makumi elfu, lakini huyu ameua maelfu. Na hali hiyo ipo mara nyingi hata makanisani. Baadhi ya watumishi wadogo wadogo wakiinuka wakaonekana wana vipawa, viongozi waliotangulia wazembe wazembe wanaweza wakamchukia bila sababu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, kama tulivyoona hicho chuma ambacho ni dirii, ndivyo ilivyo. Na silaha hizo zinafanana kama nilivyosema, zinafanana na mavazi yale. Kwa kweli waombaji walio wengi sio watenda haki, lakini Biblia imesema haki huinua taifa. Lakini huyu mtu ambaye hatendi haki anaiwekaje sheria ya Mungu kinywani mwake kwenda kufunga na kuomba? Wapendwa, huyu anapata njaa tu. Ndio maana nimesema maombi sio silaha. Ukitegemea maombi ni silaha, wakati silaha umeiacha, silaha ya kutenda haki. Ili uweze kupata majibu yako kwa maombi, lazima uvae silaha ya kutenda haki. Kwa mfano wa dirii ambayo imetajwa kama dirii ya haki. Lakini tunaona katika taasisi, katika nyumba za watu, kwenye makundi mbalimbali, hata mitaani, hukumu za haki hazipo wapendwa. Tumeona kwa macho mara nyingine hata mchungaji anashindwa kuhukumu hukumu ya haki. Pengine hata mwanaye amefanya uovu, lakini kumtenga hapana, kwa sababu yeye ni mtoto wa mkubwa. Haki haipo. Watu wanahukumiwa kanisani, viongozi wanafungiwa huduma bure tu. Na mara nyingine kiongozi anaweza akaona huyu anainuka ana kipawa kikali zaidi, anaona huyu atanipindua huyu, basi atafuta nyundo za kila namna. Lakini Bwana Yesu atusaidie sana. Mambo haya hayafai kuwepo kwa kweli. Biblia imesema unamfungiaje ng'ombe kupura nafaka? Ni mtumishi wa mwenzio, unamfungiaje? Kwa hiyo haki huinua taifa, na mtu yeyote ambaye hatendi haki akiingia kwenye maombi anapoteza muda, maanake hiyo ni kelele. Nilikuwa naongea na ndugu mmoja, anasema, ananiuliza, je, Biblia inaposema kwamba mnapoomba ombeni chumba cha ndani bila kupayuka payuka, akaniuliza kupayuka ni kupi? Nikamwambia kupayuka katika maombi sio kutoa sauti. Kupayuka katika maombi ni kufanya maombi ambayo Mungu hawezi kusikia, hata kama unaomba kwa sauti ndogo kiasi gani, lakini kama unakwenda kinyume na mpango wake, hutendi haki, husimamii haki, unapokwenda kwenye maombi unapoteza. Kwa hiyo ninapofundisha hii dirii ya haki kama moja ya silaha, na maana kwamba silaha hizi ni kwa mfano wa yai. Yai likiwa hapo, hata uliweke miezi mingapi haliwezi kutoa kifaranga. Lakini ili litoe kifaranga, lazima mama yai au mama kuku aatamie yale mayai, hapo kifaranga kinaweza kutoka. Ndio maana hapa chini baada ya silaha zile kule mwisho anasema kwa sala zote na maombi, kwa sala zote na maombi. Ina maana mtu ukishakuwa na hizo silaha, mtu wewe ni mkweli, wewe ni mtenda haki, ina maana tayari silaha umezivaa. Hasa unatakiwa ziatamiwe. Zinatamiwa na nini? Maombi. Haleluya. Maombi ni ya muhimu sana. Bila maombi hakuna matokeo. Bila yai kuatamiwa halitoi kifaranga. Kifaranga ni majibu. Haleluya. Nafikiri somo hili limeeleweka. Dirii tumeiona ni chuma hicho kinachovaliwa kifuani, lakini tumeona kwamba bila kusimamia haki, bila kutoa hukumu ya haki. Hukumu ya haki ni pamoja vile vile na kulipa madeni unayodaiwa. Wako watu wa Kristo wa siku hizi anadaiwa deni kwa kuwa anajua yule mtu hawezi kumfanya lolote, Halafu kuna lugha siku hizi wanaita kupotezea, anajifanya amesahau. Lakini hakuna mtu anaenda kuazima kitu dukani halafu akasema amesahau. Lakini ile ni haki yake yule mtu, hebu kampe haki yake. Wako Wakristo ambao hata wakimtumikisha mtu, amefanya kazi, amemaliza ile kazi, hata kama pesa anayo hawezi akampa, anamwambia njoo kesho. Wapendwa, tunashindwa hata na wenzetu ambao wanasema kwamba iko aya katika vitabu vyao kwamba ukimtumikisha mtu umlipe haki yake kabla jasho halijakauka. Kukauka jasho sio muhimu sana, lakini hebu mlipe haki yake bana. Sio mpaka ungoje jasho ikauke au haijakauka, lakini mlipe. Lakini wengine utakuta anamwambia njoo kesho, njoo kesho, njoo mpaka anasaulisha. Ni wengi kabisa wanawahi nje ya nyumba za ibada, wana vyeo nyumba za ibada, lakini hawalipi watu kwa haki zao, hawawapi watu haki zao, wanawakandamiza. Na watu wa jinsi hii wanapenda kuabudiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, kwa maneno haya machache inatosha kumaliza somo hili kuhusu dirii ya haki. Mungu awabariki sana.